Kubeba mtoto kiumbe kwa muda wa miezi 9 halafu mama anakuja kuishia patupu, haikubaliki.
Kauli hiyo imetolewa jijini Arusha na mkurugenzi wa kinga Wizara ya Afya Dr. Leonard Subi alipotembelea vituo vya kutolea chanjo kwa watoto pamoja na kliniki kwa akina mama wajawazito ndani ya jiji la Arusha.
Mama apate huduma zote stahiki, na hili akina mama na akina baba ni haki yenu kupata huduma hizi kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Kwa waganga wakuu wa mikoa na wa halmashauri, waganga wafawizi wa vituo, hakikisheni huduma zote mama anapokuja anazipata, sio kuja kumpapasa tu tumbo na kuondoka, na vipimo afanyiwe. Lakini baada ya yote hayo, mama apewe elimu juu ya ujauzito.
Hapa Arusha kwa vituo vyetu, mama akija asipokuwa na baba, sisi tunampa barua ya mwaliko ampelekee baba ili aje kuhudhuria kwenye kliniki. Hiyo imetusaidia kuongeza kina baba wanaokuja kliniki hapa Arusha.
Manake hapa ni wanasubiri, tunapima uzito, chanjo tunatolea kwenye iko chumba. Kwa hiyo anapokuja tunamwelewesha. Kama ni wa polio basi tutamwambia hii ni dawa inasaidia kukinga ugonjwa gani.
Mganga mkuu wa serikali Dr. Wedson Sichalwe naye akazungumzia umuhimu wa kuwa na taarifa za wagonjwa mbalimbali kuanzia ngazi ya kijiji.
Magonjwa hapo kule kama alivyosema Dr. Subi hapa, anakokaa mama yangu, dada yangu, shangazi yako kule, ni namna gani tunakusanya taarifa kutoka kwenye jamii, na sio taarifa hizi tu za magonjwa haya ya mwingiliano, lakini na taarifa ya magonjwa mengine na hata vifo kwa mfano vya kina mama wajawazito.
Kutoka jijini Arusha, Doto Kadoshi, ATV saa 1.